Sina leo zamu yake kuomba, tufumbeni macho.
Mungu tubariki chakula chetu tunachokula, tupate afya ya kutumikia vyema.
Haya. Wewe asikula kula mkate.
Sawa, chukua mkate huu.
Kesho itakuwa zamu ya Dani.
Jioni.
Kesho itakuwa zamu ya Sharon. Kama huyu ataombea jioni, Sharon anaombea kesho. Si ndio mwanangu? Haya mama, anachukua mwisho mwisho.
Wewe furahia tu kula, kula na kusoma. Msome. Kwa tu mchezo mchezo. Basi wewe. Na sio wewe kusoma na unashuka kiwango chako. Baba
Eh, baba Dani.
michezo eh?
Wewe naye michezo nini unamchongea mwenzio? Nyinyi wote akili zenu zinafanana.
Jamani, mimi nawatetea watoto wangu. Kiukweli watoto wangu wote wanasoma, tena wanasoma kwa bidii sana. Ila huyo Daniel. Hey, Daniel ndo anapenda kucheza sana. Yaani leo tu Jumamosi.
Hili jembe langu. Soma unizike, sawa?
Baba Dani, huyu anacheza sana mchana lakini usiku anasoma. Utaona wenzie wote wamelala.
Ndio masomo usiku muda wa kulala.
Hebu nisikilize basi na wewe. Wenzie wote wamelala lakini unakuta peke yake ameshika daftari anasoma.
Alafu katika watu ambao wanaambua kwa michezo, huyo Daniel. Hey.
Mimi na wewe Ronaldo wacheza tu.
Mimi naomba hata Jumatatu ifike. Yaani ikifika Jumamosi, nyumba nzima ni Daniel, Daniel. Kienda huku Daniel, kirudi huku Daniel. Yaani anatajwa yeye.
Anataka Ronaldo, kwa hiyo anataka mcheza mpira.
Au hata kama Stara Thomas.
Wave Beats Music.
Hivi sasa sijakuhadisia. Juzi vile nilivyokuwaga naenda kwa kina Rusi kwenye party. Hey. Wifi yangu kuna watu wana hela jamani. Yaani wifi yangu unavyonijua wifi yako. Hey.
Kama nilikuwa nakuona.
Hey, mimi tena.
Maana naona ilikuwa misontojo hiyo sasa.
Yaani nilipata wewe ukasema Mungu wangu. Yaani ndo mambo yangu haya. Kabla ya sherehe sasa wifi yangu. Tumekaa pale kina Rusi wakatembezea juice. Wifi juice?
Sio ya kitoto.
Oh. Sijawahi kunywa. Nikamuuliza Rusi, juice ndio chakula? Akaniambia tulia. Hey, kabla ya party wifi yaani tumekula mavyakula. Wifi yangu hujakuwepo lakini malaika yako alikuwepo.
Yaani hapo kama nakuona sipati picha hapo, sijui yangu ilikuwaje.
Mimi tena wifi yangu.
Ai.
Mwenyewe unanijua.
Sasa ifi yangu hata kunipigia simu.
Wifi umeanza. Sasa nakupigiaje simu wakati ile party ya vijana?
Ah, ndugu yangu hata kipande cha kuku umeshindwa kurudi nacho uniletea ifi yako.
Sharon. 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 Wifi.
Sharon.
Sharon. Sharon mwanangu.
Umepata nini Sharon?
Sharon.
Sharon.
Nini mtoto?
Sharon. Sharon.
Sharon mwanangu. Sharon. Wifi mwanangu. Sharon. Sharon mwanangu.
Sharon.
Sharon.
Sharon, umepata na nini?
Sharon mwanangu ana nini jamani? Sharon mwanangu amka. Sharon mwanangu. Wifi mwanangu. Sharon. Sharon. Sharon mwanangu jamani.
Halo.
Sharon jamani.
Kaka, uje nyumbani hapa. Kuna matatizo.
Jamani. Sharon.
Kaka, sasa hivi uje.
Sharon mwanangu. Jamani Sharon.
Sharon, Sharon, umepata na nini mwanangu?
Mwanangu. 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 Sharon mwanangu. Mwanangu Sharon. Mwanangu mimi. Mwanangu jamani.
Shida nini?
Kaka Sharon, kaka.
Sharon ana nini?
Bora utarudi mme wangu.
Sharon amefariki kaka.
Sharon amefariki. Hebu msikiche. Wewe Mama Sharon, hebu niambie.
Mtoto hajaumwa, mme wangu hajaumwa mtoto. Hajaumwa hata kidogo, mtoto hajaumwa. Mtoto hajaumwa jamani.
Hebu nipeni maelezo.
Hivyo kama tunavyokwambia. Sharon alikuwa chumbani. Tunasikia tu kelele. Mtoto hajaumwa. Mtoto hajaumwa.
Dada, mbembeleze hivi.
Mtoto hajaumwa mwanangu.
Basi nyamaza kulia. Hebu acheni kulia basi.
Kosa nini mimi mwanangu mimi?
Acheni kulia. Mama Sharon, unavyolia majirani watajaa hapa wakati hatujajiandaa chochote yani.
Kosa nini mimi?
Hebu jikaze basi.
Sijapata mimi. Siwezi kunyamaza.
Shemeji bwana, kiukweli punguzeni kulia, tupangeni jinsi tutazikazikaje, tutamhifadhi vipi kijana wetu. Sababu ni kijana wetu, mimi mwanangu, wewe mwanao, wewe una uchungu, sisi tuna uchungu zaidi. Ninachokisema tu tudiscuss jinsi ya msiba tutakavyopeleka kule kijijini. Mimi naomba tu msiba wa kijijini. Peleke nyumbani kwetu sisi. Sababu ile mimi ni mwanangu, nifaa kwa ajili ya kwenda kuzika nyumbani. Hamna semaje jamani?
Sasa umesikia anaongea shemeji. Tuende maamuzi basi.
Mimi kama shangazi sijaliafiki hilo kuzikua kijijini mtoto mdogo bado kupelekwa mikoani saa hizi jamani.
Yes, ndio kuna makaburi kule ya familia. Azike pamoja na babu yake. Hauna semaje bwana mama?
Jamani, mimi kama shangazi pia wa marehemu, kwa nini tupeleke msiba kijijini hali ya kuwa mtoto baba yake na mamake wako hapa hapa mjini? Mimi binafsi yangu sijakubaliana na hilo swala kabisa yani.
Mjomba, najua mimi ni mtoto kwenu, lakini wakati mimi nakuwa mpaka nafikia umri huu nimekuwa nikiona misiba ikitokea mara nyingi imekuwa ikifanyikia kijijini. Kwa hiyo mimi nashauri hata huu msiba pia ufanyikie kijijini, kwa sababu ndo.
Unaona bwana? Vijana wana akili vijana. Kama watu wache vijana mtu kama vijana walikuwa na akili.
Mjomba, hebu niachie upuuzi wangu. Ngoja kwanza mjomba. Niachie upuuzi wangu.
Vijana
Mimi ninayo sehemu ya kuzika.
Mjomba, subiri kwanza.
Mimi ninayo sehemu ya kuzika. Mjomba. Mwanangu mimi nitamzika hapa. Hatozikwa sehemu nyingine yoyote. Au masuala ya kijijini, wewe ukifa utaenda zikwa. Mimi nina eneo langu ambalo nitaanzisha kuzika wanangu. Dada, nafikiri iko hivi. Nilishawaambia.
Ndio.
Mama, mimi nitamzika mwanangu hapa. Mwanangu azikwi kwengine.
sasa kusema wewe mwanao kwa nini umemzaa peke yako?
Wewe mke wangu tu, wewe ni mwanamke tu, tena huna mamlaka hapa. Ana mamlaka gani?
Ana lolote wake
Sina mamlaka. Wewe mtoto ulichimba peke yako, ulimchimba chini.
Tulishirikiana, lakini wewe nimekuoa tu.
Ulimtikisa, ulimtikisa. Tulifanya kazi tulikuwa tunanengemuka kitandani.
Jamani, kwa nini tunaleta malumbano?
Kwa
Kwa nini tusikae pamoja tukaelewana?
Kama baba amesema anazika hapa, mimi naomba kila mtu achukue majukumu yake.
Jamani, kama tumekubaliana hii issue kitu kipitishwe, kila mtu ashike majukumu.
Sawa. Basi nasemaje? Sawa, tunazika hapa. Madaraka ya hapa tupangeni msiba, mimi ndio mwenyekiti wa msiba na kila kitu.
Hayo ndio mambo yako ya kusema, sio masuala ya kumzika. Alafu mjomba, wewe mamlaka ya kusema hayo unayosema, mimi nawe nani ameanza kutangulia kuona juu?
Sasa hiyo kunilaumu.
Mimi ndo nimetangulia kuona jua, huyo
Hapa tupo kwa ajili ya kulumbana. Sawa? Tupo kwa ajili ya kupanga, kujua namna gani ambavyo tutakaweza kufanya msiba. Ushaelewa?
pale nyamaza.
Basi sawa, kama mmeamua tuzike hapa
Kana kazi daftari kule, tuandikishe michango, tupige watu simu, tuandikishe tuchukue kwa mangi kule mchele na nini, imradi tujue mnazika zika vipi hapa. Watu wakija kuta chakula tayari, badala ya chakula, si vinywaji, si nini, siku saba tuweke msiba, mambo yote ni mimi. Na sio swala la nini? Sasa ndugu na nini? Mimi ndio nafuatilia lakini. Mimi ndio ni kila kitu hapo sawa. Mimi nimelizika. Shemeji pole. Mimi nimelizika.
shida. Na pia niseme kwamba hakuna haja ya kukopa sehemu. Mimi ili swala la msiba nitaisimamia, nitatoa pesa mimi.
Utatoa pesa? Unaona sasa? Unaona watu wa serikalini, mtachangia.
Asante mjomba.
Mtachangia bei gani?
Nitatoa milioni 5.
Milioni 5. Kopeshi.
Sikopeshi.
Basi sasa kwenye milioni 5 lete milioni na nusu kwanza. Lete milioni na nusu. Tuje tuandalie msiba, kwende kwa mangi pale kwa Deo, tuchukue mavitu, mama vitu, tuweke pale tufunge matente. Watu wajue kama kuna msiba.
Wanywe pombe.
Nikate pombe nini wewe ulie hapo si ulie.
Basi kuhusu mambo ya chakula sijui nini, kuna rafiki zangu pale nitawaleta watasimamia kila
Naona nitakana mimi jikoni.
kitu. Kwa hiyo kuhusu swala la chakula sijui nini hilo niachie mimi.
Sanduku.
Hilo nitafanya mimi.
Shemeji, mbona unaenda mbio sana? Au unajua kifo cha mwanangu?
Mimi kujitolea kwa mpango ndio unajua najua kifo cha mwanao wewe. Wakati unakaa naye wewe.
Kwa sababu mimi nikisema kuna sasa hivi lazima tufuate taratibu.
Mimi nakaa kimya, mdomo koma.
Kuna ndugu zetu lazima tuwape taarifa. Mama yako sijampa taarifa mpaka sasa hivi, au umempiga simu?
Habari za.
Mpiga simu. Dada yako umweleze.
Ndio maana mimi nimekuja.
Ndugu zangu wafiwa, hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Huyu aliyolala hapa ni kijana mdogo sana, hana madhambi, lakini Mungu kampenda. Sisi tunampenda, lakini Mungu kampenda kuliko sisi. Kwa hiyo tusihangaike sana na wanadamu, mambo ya dunia tuyaache, turudi kwa Mungu wetu. Huyu aliyolala ndio safari yake ya mwisho, na sisi tunategemea kufika hapa tulipo. Kwa hiyo hamna budi tumshukuru Mungu, kwani yeye ndio muweza wa kila jambo. Poleni sana wafiwa, Mungu awatie moyo. Poleni sana. Leo kwake, kesho kwetu. Tuombe. Ee Mungu Baba, wewe ndio muweza wa kila jambo. Uliomweka hapa hana madhambi, lakini umemtaka. Baba Muumba, tuongoze katika njia. Baba Muumba, tusamehe katika familia hii, tolee misukosuko. Ewe Baba, mpoteze shetani anayesakama familia hii. Familia hii inasakamwa na majanga ya kila aina. Wape moyo, wape nguvu, ili waweze kukusujudia Baba Muumba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zanguni, mimi nimekuja kuwatia moyo kutokana na tatizo kubwa lililotukuta hapa la msiba. Kila jambo ni lake yeye, sisi hatuna ujanja ndugu zangu. Kwa ndugu zangu, poleni sana, poleni sana. Huyu aliyotoka ni kijana mdogo sana, tulikuwa na matumaini naye makubwa sana, lakini Mungu kampenda zaidi ya sisi tulivyompenda. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna budi ya kuweza kusema tu Mungu asante kwa neema alizozikadiria. Lakini pia tukumbuke tu kwamba ndugu zangu, sisi ni binadamu, tusije tukaingia katika hali ya kidunia kusema kwamba sijui fulani kalogwa, kwa sababu ndio tayari binadamu tulivyo. Linapotokea tatizo kubwa kama hili, wa kwanza kimbilia fulani kalogwa, fulani hapana. Bwana Mungu hasemi hivyo, lolote ni lake yeye. Na ndio maana Mungu akasema mizigo yote mizito inatakiwa tumsukumie yeye Mungu.
Kwa hiyo na hili zito kwetu, kwake ni lepesi. Kwa hiyo naombeni ndugu zanguni, tupeane ushirikiano, pia tukumbuke na kumwabudu Mungu wetu Muumba. Twende makanisani, tufanye maombi hapa na pale, ili shetani asije akaingilia tena katika familia hii na kuweza kutugandamiza. Kwa hiyo nikisema tuombe, aweze kutuepushia. Ewe Baba, tunakuomba tutie nguvu katika familia hii. Ewe Baba, tunakuomba wewe ndio muweza wa kila jambo. Naomba utoe mitihani iliyokuta katika nyumba hii, shetani mbaya, jini, majabali makubwa makubwa. Baba, naomba uyatoe, yatukulie pembeni na utunusuru na mitihani ambayo wewe ulioikusudia. Nikisema kwa hilo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa kiroho kwa yote ambayo umetutendea sisi. Mimi naamini Mungu kama alivyosema kwamba binadamu wote ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Kijana wetu amesharudi tangulia, kama ulivyosema awali mchungaji, tangu tuko makaburini, ushirikiano wako tumeuona. Usituchoke, kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu. Leo tupo, kesho hatupo, leo huyu, kesho mwingine. Kwa hiyo pindi itakapofikia wakati familia imekuomba hata kwa maombi tu ya kawaida, basi tunakuomba mtumishi uwe pamoja na sisi. Tunakushukuru sana. Au mjomba wa marehemu, kuna nyongeza kidogo?
Asante sana.
Ah, mimi sina la kusema.
Isipokuwa tu nimshukuru Bwana mchungaji kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa msiba huu mpaka hivi sasa tunapohitimisha. Na niseme tu na upokea ujumbe wako wa kusema kuwa turudi kanisani, tumuombe, tumrudie Mwenyezi Mungu, tumuombe Bwana Yesu Kristo ili atuongoze. Niseme asante kwa hiyo.
Hamna shida, siko pamoja, na ndio kazi ya utumishi. Panapotokea mazito kama haya, kupita kuwapa faraja wafiwa, ndio kazi yetu.
Wifi. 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 Majirani. Wifi, wifi yangu. Jamani saidieni wifi yangu. Wifi. Wifi majirani. Wifi yangu jamani. Wifi. Jamani saidieni wifi yangu.
Kuna nini? Kawaje? Kafanya nini?
Ameanguka tu. Jamani saidieni wifi yangu.
Ya.
Mpelekeni hospitali basi. Kwani kuna nini? Viungo amepokea message.
Jamani, message ya nini tena hiyo?
Mwenyewe. Hodi. Mimi hapa. Asante.
Karibu.
Asante.
Safi.
Vipi kwema?
Sio kwa dada yangu. Kwa kakako Lameck kuna msiba.
Msiba wa nani?
Mtoto wake wa pili amefariki.
Kila siku matatizo. Kila siku yeye matatizo. Misiba misiba, ishia matatizo gani tu jamani? Sio basi nilikuwa nakuleza moto hapa. Nikawa nipige ngoja basi nikachukue mtandao twende.
Haya.
Ah, twende.
Sio hivyo mke wangu. Jua unapofanya hivyo utakuwa unamkomoa Mungu. Sasa yeye ndio katuumba sisi. Yeye kaumba kila kiumbe katika uumbaji. Sasa ina maana yeye atakuwa amefanya makosa kuchukua viumbe wake. Sasa kulia huko mpaka lini?
Nakumbuka wanangu, mume wangu. Ni ngumu kusahau.
Hata mimi inaniuma mke wangu, hata mimi naumia kweli kweli. Lakini sasa haya, wewe umie, mimi niumie, wewe ulie, mimi nilie. Tutakuwa tunapata nini? Tunafanya nini? Sasa hivi wageni watakuwepo hapa. Sasa kama wageni wanakuwepo na sisi ni muda wote ni kulia, ni kulia, ni kulia. Nani atawapokea?
Si rahisi kusahau mapema kama unavyofikiria wewe. Si rahisi kabisa. Bado inaniuma kama mzazi.
Sasa kulia huko utakuwa mpaka lini? Mungu yeye ndo katuumbia hao watoto, katuumba sisi, kaamua kuwachukua pia tukomoe tena.
Tumebaki na mtoto mmoja tu, wakati tulikuwa na watoto watatu.
Sasa Mungu ndo kaamua sasa iwe hivyo. Kaamua kutupa mwenyewe watatu, lakini kachukua wawili, katuachia mmoja. Alikuwa na sababu zake kutupa sisi watoto watatu, na pia akafanya sababu zake hizo hizo kutunyang'anya, akatuchukulia wawili. Kwa tumwamini yeye. Huwezi jua, huenda kawa akatuletea mapacha au akatuletea na zaidi na zaidi. Yeye mwenyewe ndo atajua. Sawa? Sio mama?
Sasa.
Bwana tunaona bwana. Mimi naona cha kufanya hapa sasa hivi hamna jana kujadiliana sana, wake tushazoea tena. Itakuwa ndio mtihani wetu kila siku ya Mungu. Cha kufanya hapa wewe nani? Neema. Wewe utaenda kwa mchungaji na Jemima, sawa? Mtaenda wapi? Kwa mchungaji mwambie msiba leo leo hatulali msiba. Na wewe dogo John, waambie kwenye matente walete kufunga kabisa hapa. Sawa. Mwambie na yule nani yule aliokuja kuleta majeneza juzi waleta majeneza. Mwambie jeneza siku akuweka pamba, manukato akuweka lile baya lile. Hajapiga polish. Tunataka jeneza zuri, tunampa hela nyingi. Afanye kajeneza baya kama lile la nini. Jeneza tunaweka zuri la milioni 6, lile la milioni 6 lile. Atakuleta tutapeli. Mke wangu, safari hamna kupika uji. Ubwabwa. Msiba upikwi uji sio msiba. Ubwabwa muhimu. Sawa? Sijui umeelewa si?
Nimekuelewa mume wangu.
Ubwabwa.
Halo.
Sasa huyu mwelekeze kama anatuma hela mchango atumie kwenye simu yangu. Sikia mwanangu. Namba zangu ngoja nikuandikie hapa umtajie.
Nakusikia mwalimu.
Ngoja kwanza michango yote inaingia, mimi ndio mwenyekiti. Namba hizo hapo 07 0712, namba hizo unaziona hizo hapo zimeshakuandikiwa.
Unasemaje mwalimu? Nakusikiliza.
Mimi ndo mwenyekiti. Naambia tume huko.
Kaka vipi?
Kagoma. Au kama akija huko sio mbaya, lakini ndipo huyo mtu mwelekeze hapa, mwelekeze.
Mbona tuelewi?
Eh.
Nani tena?
Wako vipi? Wako ndio kutengeneza mko na uchi. Sasa unafanya hivi shemeji na mimi haya tunakuja. Haleluya. Haleluya.
Mjomba, mdogo wangu shuleni tena.
Ah. Mtu kwa kuchanganyikiwa hivi. Si ndio? Na wewe Neema kelele bwana unapenda kulialia tu hapa unatuona tia uchula wewe. Pembeleze kwanza bibi yako anasikiza tena. Eh, halo. Eh, mwalimu. Eh? Eh?
Nani atanizika mimi? Nani atanizika mimi?
Unakuwa nikashaua watu kibao kwenye familia yake.
Kwake wa juzi ile juzi tu hapo mpaka sasa hivi. Da, kuna kweli mwanangu.
Unaona Biwa alikuwa na simenti ngapi kipindi kile? Ilikuwa na nzaja nzaja. Sasa hivi si unaona? Yule mzee ni hatari, yaani watoto wote kamaliza.
Mwanangu, tutazikwa nani sisi?
Nyamaza bibi yangu.
Tutazikwa na nani? Mume wangu, watoto wanaisha, mume wangu,
Nyamaza wifi, hata mimi nilikuwa nimezoea.
watoto wote wanaisha. Jamani, Mungu nisaidie mimi, watoto wote wanaisha mimi.
Nyamaza wifi yangu, nyamaza.
Nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Mungu, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Watoto wote wanaondoka, watoto wanaondoka, watoto wanaisha, nimebaki mimi na wewe tu.
Wifi, usiseme hivyo wifi yangu, hata mimi nimezoea watoto wangu wifi yangu.
Watoto wanaisha, watoto wangu wanaisha jamani, watoto wangu wanaisha jamani, nabaki mwenyewe mimi, nabaki mwenyewe mimi jamani.
Nyamaza wifi yangu, nyamaza.
Jamani, wangu wanaondoka mimi, watoto wangu wanaondoka.
Nyamaza wifi yangu.
Saidi,
Niambie bosi. Naam bosi.
nakuamini sana kijana wangu.
Ndio bosi, najua. Asante kwanza kwa kunionyesha uaminifu wako.
Sasa kuna kitu kimoja, unajua sipo sawa karibia wiki nzima.
Nakuona wiki yote hiyo unavyokuja naona sio kama kawaida.
Ndio.
Uko tofauti kabisa.
Familia yani na mambo mengi sana yananiumiza kichwa. Sasa nakuomba endeleza uaminifu wako kwangu,
Sawa sawa. Ndio.
simamia duka hili na kila kitu kifanyie recording.
Basi usijali bosi, kama unavyonielewa. Kama unavyonielewa, kila kitu chako utakuja utakuta sawa kabisa.
Na mimi okay, nafikiri tutakuja tutaongea jioni.
Ndio zaidi, basi poa, hamna tabu.
Kwa hiyo ndo natoka hiyo. Basi Mungu akija, Mungu akufanyie wepesi bwana.
Haya.
Shemeji, mimi nimekuita hapa chemba, sitaki mambo ya uongo. Nataka tu nijue. Kwa nini watoto wanakufa kila wakati? Wa kwanza go, wa pili pa, wa tatu kwe. Shida ni nini? Utakuwa unajua lazima usiniambie wewe, usinifiche mimi mwanamume mwenzio. Usinifiche. Wewe niambie shida ni nini? Nikakuta chemba hapa sasa kumaliza watu hapa. Ujue.
Sasa tatizo ni nini? Tatizo niulize mimi.
Sio kwamba nimuulize nani sasa? Mimi mwenyewe nakuheshimu.
Usiingilie mamlaka yangu mimi. Usiingilie mamlaka mimi na maisha yangu. Mimi nina uchungu na vijana wangu kupotea, alafu unakuja kuniita, unachoongea ni upuuzi. Unaongea upuuzi.
Uzi au sio?
Kwa hiyo si maneno ya kipuuzi haya.
Shemeji, unachokifanyia sisi tushapoteza kitambo. Umeona uwalaza? Ili sio hii ni kovu, tunatafuta utajiri, tunatafuta star.
Hizo ni shida zako, hizo ni shida.
Shida eh?
Utafutaji wa mtu anayetafuta na
Wewe unachokifanya wewe, unachokifanya cha nakijua. Unaua wanao kufanya kafara, mradi wewe pale magodauni yawe biashara ziende zitoke, umiliki hizi nyumba, umiliki mamali, magari, yani utajiri sio hivyo. Omba Mungu tu mpaka utoe wanao. Ila kijua unachokifanya kijua vizuri tu. Nisha toka huko.
Sasa wewe anakuhusu nini?
Kakangu mimi dadangu kaenda leba kila siku bwana uchungu ulishinda hata wewe. Mimi na uchungu. Kuna hapo zangu. Wewe ndio leba wewe, wewe ndio leba wewe, wewe ndio leba.
Wale ni wale.
Umezaa peke yako wale.
Sawa?
Eh?
Nimezaa na dada yako, sio na wewe, sio na wewe.
Eh?
Mimi nimemuoa dada yako, kwani nimekuoa wewe? Mimi nimemuoa dada yako.
Ulikuwa kwa nani? Kwa hiyo ndio unaniambia nini sasa maana yake nini?
Na kusikiliza wewe unasemaje?
Haya chukua Haya, ni wewe na mimi. Imeleta hilo wewe. Mimi naongea uchungu sababu dada yangu mimi anaumia ndo naumia na mimi, mimi hapo zangu wale. Wewe mweu nini wewe? Mimi utaniambia watoto wanakufa kwa ajili gani? Na unajua, na uhakika unajua. Wewe ni wewe unataka utajiri. Majumba unajenga sababu kafara, kwa nini anasoma nyumba?
Kafara hiyo ya nini?
Sina watoto wale.
Kwa nini sikutoa wewe mwenye urasi kama ni makafara? Shemeji.
Atatoa baba yangu sio wewe.
Niheshimu kama anavyoniheshimu.
Kwa hili siwezi kukuheshimu. Nakwambia hivi, kama kweli hujafanya hiki kitendo na hujui unachosema unatoka hapa sasa hivi tunaenda kwa mganga, tujue mbivu na mbichi.
Sasa mimi kwa mganga mimi naenda kufanyaje shemeji?
Tutajua hapo mbivu na mbichi. Tunamchukua dada yangu na dada yako na familia yako tunaenda wote.
Sasa familia yangu iende kwa mganga. Kwa nini wewe usimchukue dada yako na familia yako mkaenda kuhakikisha? Hakikishe.
Tena tutatoka hapa familia yako wewe na familia yangu mimi tunaenda kwa mganga.
Familia yangu mimi ifuate nini?
Tukajua kule kitachoendelea tutajua tu, tutajua ukweli. Tutajua tu.
Usinichekue kabisa. Chukua dada yako. Yaani chukua familia yako. Nendeni nini kwa mganga? Mimi niende kwa mganga.
Ndio maana nikasemaje, wewe unahusika kwenye vifo vya hapo sasa.
Nendeni kapate ushahidi kwa mganga dada yako.
Unajua, nitaning'inia mimi, nitaning'inia nakwambia mimi. Unachote mimi nitakuja kuning'inia hapa. Twende kwa mganga.
Haya, sawa.
Sawa, chukua dada zako na mimi nachukua dada yako, twende kwa mganga. Tena tukitaka tusifuatane njiani, mtu ingie kichwani zako. Niko nimpate dada yangu.
Waite wote.
Haya.
Karibuni. Karibuni.
Bwana, sisi tumekuja hapa na matatizo kidogo nyumbani. Kwa nikasema mimi jembe langu kule lipo. Ndio naliaminia. Huyu bwana matatizo na mtihani, watakapo uje tuangalizie huo mtihani. Huyu mimi shemeji yangu.
Hebu naomba mkono wako. Weka kama hivi. Tawile tawile tawileni, tawileni waganga. Kilingeni kumwaga mchele, we tawileni waganga. Tawile tawile tawileni, tawileni waganga. Kilingeni kumwaga mchele, tawile. Ehe, tawile tawile tawileni, tawileni waganga. Kilingeni kumwaga mchele, we tawileni waganga. Tawile tawile tawileni, tawileni waganga. Kilingeni kumwaga mchele, tawile. Oh, tawile tawile tawileni, tawileni waganga. Kilingeni kumwaga mchele, we tawileni waganga. Tawile tawile tawileni, tawileni waganga. Kilingeni kumwaga mchele, we tawileni waganga. Nasema kitetete, we kitetete, kanasa na motanda boy kanasa kitetete, We kitititi kanasa na motanda bui kanasa kitititi.
Kanasa.
We kitititi kanasa na motanda bui kana kitititi. We kitititi kanasa na motanda bui kanasa.
Kanasa boikana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lama.
Bwana Lamek, unamfahamu mtu ambaye anaitwa Kipanji au unamkumbuka?
Haya.
Eh. Unamkumbuka? We nimetoka mbali, nimekuja na zawadi ya tende na maua, nimetoka mbali, nimekuja na zawadi ya tende.
Dari ya tende na maua.
We nimekuja mbali, nimekuja na zawadi ya tende na maua, nimetoka mbali, nimekuja na zawadi tende na maua, nimetoka mbali, nimekuja na zawadi tende na maua, nimetoka mbali, nimekuja na zawadi na maua, nimetoka mbali, nimekuja na zawadi ya tende na maua.
Dari ya tende na maua. Dari ya tende na maua. Dari ya tende na maua. Dari ya tende na maua. Dari ya tende na maua.
Sasa Kipanji uliomfanyia, haya ndiyo majibu yake.
Ulifanya nini Kipanji? Wewe unatuangalia angalia usoni tu. Ah, tukamela ngende hawa. Tutajini mambo yao na Kipanji na mzee Kipanji. Unaona? Sijakwambia ni mimi.
Kaka, hebu tuweke wazi basi. Huyo Kipanji ndo nani? Na kitu gani ambacho amefanya? Hebu tuweke wazi kakaangu.
Sasa huyo Kipanji ndo nani sasa?
Wewe Kipanji umesema unamfahamu. Ina maana kama wewe unamfahamu Kipanji, uliomfanyia wewe unafahamu pia. Hebu tuelezee ulimfanyia nini Kipanji mpaka inafikia hatua kwamba anasababisha matatizo yote haya.
Bwana mganga, mimi nilifanya biashara na Kipanji.
Bwana anambie. Tuko umeona eneo lile.
Kiukweli nimekiona kiwanja na nimekipenda. Yaani nimekipenda kweli. Na sio tu barabarani pakubwa, na nishatengeneza mpaka ramani yangu upande huu wa chini.
Barabarani tena.
Naweka frame yangu.
Bwana Kipanji, mimi nasema kwamba bwana anasema eneo amelienda.
Mimi nafikiri bwana tushamalizana. Labda tu kikubwa pale chini pale. Ehe, sasa kwa kama atapata mtu ama mwenda kuongezea Eneo ile nauza lile.
Unajua kabisa.
Eh.
Haya bwana.
Unanipa na kazi ya udalali kabisa.
Hasa ndio biashara sio wangu.
Sasa mwenyekiti, mimi naamini hii ni serikali na biashara inataka sana uwazi.
Na
Sio tukaanza kufichana fichana hapa ikawa
Hana shida bwana. Huyo eneo la kwao kabisa pale. Ana taabu bwana, namjua muda mrefu na mimi ndio president wa huu mtaa.
sawa sawa.
Ndio mimi hapa. Mimi nafikiri kwamba hakuna liloharibika. Lakini sasa leo Jumapili.
Sawa.
Na sio ni vitu kidogo tunapumzika.
Unataka kuua biashara?
Sina maana hiyo. Maana yangu kwamba leo ni Jumapili, ofisi zimefungwa, tunafunga ofisi. Lakini biashara inafanyika muda wote. Ngariba watu mwali tu. Vitu vyote viko ndani.
Okay, sawa.
Sasa ngoja nikachukue muhuri na ile barua ya mauzo, document ya mauzo ili tuweze kufanya biashara.
Fanya hivyo basi mwenyekiti. Ndivyo mwenyekiti.
Lakini hapo mambo si hapo.
Kila kitu kipo. Mimi huyu bwana nimeelewana naye vizuri na nimemwambia nitakutangulizia 500,000, hiyo 500,000 nyingine nitakutumia, nitakumalizia bwana. Au sio?
Umeona kwa bwana kipaji?
Eh, au hatumeelewana vizuri kabisa.
Hana tabu, wewe ukasema wewe hela siku kwenye mtungi kwenye nini? Tumie, ndio basi chukue kidogo nani hapo.
Haina shida.
Wewe mama Fatuma. Mama Fatuma.
Bwana, mbona kusaidie wewe?
Kuwa na amani.
Basi sawa, mimi nitakuwa nakupigia kwa ajili ya kukukumbusha.
Haina shida wala haina haja. Mimi mapema nitamwambia.
Mimi naona hapa wacha uendelee mimi ndio ofisini pale. Na kila kitu na kimeenda vizuri jamaa yangu. Wala usio na shaka. Ila ndio tena kule kwa sababu na raia wengine wanakusubiri. Lakini bwana Lameck kama tulivyoongea, ile jambo linaje? Lishakwisha.
Sikuelewa kwa sababu mimi nategemea ndani ya siku mbili hizi nimtumie muamala wake.
Wewe, mimi ndo mwenyekiti. Mimi ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa huu. Pale nimeweka na muhuri, nimegonga muhuri papa na saini nimesaini. Maana ile serikali, wewe mtoto mdogo, achana naye. Weka fanye mambo tuangalizie mazingira yangu mimi, tuangalie. Wewe pale jenga. Bwana Lameck kione amini mimi?
Sasa mwenyekiti, mimi sikuamini wewe. Kwa nini mpaka nimetoka kule tumemaliza kuonyeshana mpaka nikaja tukapiga muhuri? Nakuamini.
Yaani pale mimi ndo kila kitu. Mimi wewe fanya maarifa, watu wasaidiane. Na pale jenga, pale wewe jenga nyumba yako kubwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba pale mimi nishushe kitu changu.
Kazi iendelee baba.
Hakuna shida.
Wewe kazi iendelee. Mimi ndo mwenyekiti. Mimi na ile document nimeweka muhuri, saini. Wewe cha msingi yani kukuelekeza mambo yasiwe mengi. Sio je vitu hapa kuna mishahara. Kwa kule maneno.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unajilipa.
Yaani sio kujilipa. Ndio unajua. Pale kuna karatasi, kuna muhuri. Wewe muhuri utaupata wapi sasa?
Wewe huwezi, hauwezekani.
Eh? Sasa ule muhuri wewe watu na chini. Ukijenga tu weka namba.
Na mimi nataka unichague namba yangu, niwekee namba 10 moja.
Wewe ardhi mpaka uchague namba ya ardhi. Acha mambo yako bwana.
Basi haya bwana mwenyekiti.
Ngoja acha nirudi ofisini kwa huduma wateja.
Basi haina shida.
Ana sawa.
Haya.
Vipi bwana Kipanji?
Ah, safi vipi hapa?
Safi, kwema.
Bwana.
Nina habari?
Ah, safi kabisa.
Nimetoka.
Bwana mimi kutoka ofisini kwako hapo.
Naam.
Kuta nikasema ngoja nije hapa nyumbani nikubahatishe. Sasa jambo lilonileta kuhusu yule jamaa yetu yule. Tulikuwa naye biashara.
Lameki.
Ehe. Hiyo siku zile alinigia hela keshi. Alafu akasema nyingine atanitumia. Lakini mpaka leo hii kimya. Kuna cha hela na napiga simu yake haipatikani kabisa. Kwa hata sielewi mwenyekiti hapa atafanyaje. Na hela yangu bado hajaniingizia.
Kipanji. Yule bwana siku ile ya maandiko yetu alikupa pesa kesho 500,000. Sawa. Akakwambia 500,000 atafanyaje? Na mimi akanipigia simu. Akaniambia kwamba pesa ameshakutumia. Moja Kipanji. Baada ya pesa kukutumia na document ile amenionyesha ya pesa kukutumia. Sasa anapata mashaka na wewe. Maana taarifa ambayo nilikuwa najua na taarifa ambayo mimi ninayo. Kipanji, umekuwa sasa na tabia za ujanja ujanja. Unaingia kwenye utapeli.
Mwenyekiti, mimi natapeli wapi na wapi?
Ndugu yangu. Sasa mkakati tulikuwa nao kama mwenyekiti. Angalia.
Lameck. Vipi ndugu yangu? Unanikumbuka?
Sasa mimi sikukumbuka wewe.
Ah, sasa kama unanikumbuka, inakuwaje pesa zangu unazisahau? Tena kuzikumbuka?
Pesa gani?
Unasemaje?
Kipanji, pesa tulishamalizana. Mimi sikukulipa pesa pale. Nimekupa pesa mbele ya mwenyekiti. Unataka pesa gani tena kwako?
Tena umeamua kabisa na simu yako si kuizima, si umeblock, si umefanya nini? Yaani hupatikani kabisa.
Sasa simu umefanya nini? Ile ni simu yangu. Mimi ndo naamua niizime, niwashe, nimebadilisha mtandao. Inakuhusu nini?
Ah, sawa sawa, haina shida. Basi masuala ya mtandao utajua mwenyewe. Naomba pesa zangu.
Pesa gani unazonidai mimi? Ni pesa gani unanidai? Wakati pesa, sikiliza. Usinifuatilie maisha yangu. Sitakufuatilia maisha yangu. Na kama utaendelea na tabia kunifuatilia maisha yangu, na kufanya kitu ambacho hujawahi kufanya tangu unazaliwa.
Ah, sasa hapo ndo unapata picha kwamba wewe na mwenyekiti mmekula dili moja kunidhulumu mimi.
Hilo la kwako, hilo la kwako, hilo la kwako. Maswala ya mwenyekiti, ninachokwambia, sitaki unifuatilie. Achana na habari za maisha yangu, Kipanji. Nitakufanya kitu hujawahi kufanya.
Lameki, unajidanganya. Unajidanganya. Mimi huwezi kunifanya kitu chochote. Mimi kwetu ni miaga. Sawa? Yaani huwezi kunifanya kitu chochote na pesa yangu utanilipa. Na kama unataka tuonyeshane mimi na wewe.
Kipanji, wewe ni mtoto mdogo. Yaani wewe nakuweka hapa na natupa kule. Mimi ndo Lameki. Mimi ni mtu mbaya kuliko unavyonifikiria wewe. Na ukinifuatilia utasahau.
Sikiliza Lameki, hii vita umeanzisha. Niko tayari kwa kitu chochote kile. Iwe chini, iwe juu, kitaeleweka. Lakini pesa zangu wewe utatoa.
Fanya, unaweza.
Naweza.
Unaweza.
Vita yote unayoitaka.
Sasa endelea kunifuatilia ili uone unaweza au huwezi. Sitakupoteza muda.
Pesa yangu utanilipa wewe.
Sikupi.
Utalipa. Mimi sio kama wewe unavyofikiria.
Wewe.
Mimi unidhulumu. Kama mmepanga dili na wewe mwenyekiti wako. Hey, hapa mmeakanyaga. Mtadhulumu wengine sio mimi. Ha? Unidhulumu mimi? Hey. Tutaonyeshana.
Ndio maana kamleta huyu huyu mtaalamu yeye mkubali, ana mbambamba. Umeona?
Alafu mume wangu kumbe ulikuwa sahihi.
Unaona mke wangu, mimi hapo sio uwalazi, uwalazi ni ukubwa, au ni profesa nimesoma. Basi tusikufaulu. Huyu hapa ni matatizo. Kwa nini unamdhulumu mtu? Kwa nini unamdhulumu mtu?
Wekitetete, wekitetete, kanasa na motanda bui kanasa kitetete, wekitetete, kanasa na motanda bui kanasa kitetete, wekitetete, kanasa na motanda bui wekitetete, wekitetete, kanasa na motanda bui kanasa.
Na baada ya Kipanji kuona hayo uliyomfanyia, alikwenda kwa mtaalamu kwenye mizimu. Kuna sehemu inaitwa Msolwa Kisayani. Alipokwenda kule akakabidhiwa jini ambalo alilialika siku 7 ndani ya kaburi la mtoto mdogo. Akasema kama hili kaburi na hii ardhi inakula watu na huyu familia yake iteketee. Akalichukua jini na kuleta katika kile kiwanja akaliweka pale. Na hapa bado hakuna kilichokwisha kabisa, kama ni picha ndio kwanza linaanza. Alienda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Na mbaya zaidi kinachofuata sasa, anayefuata sasa ni mkeo.
Kiwango tena.
Aha, unashangaa hiyo.
Sasa bwana mganga unatusaidiaje katika?
Hakusaidia nini mke wangu? Sasa dada, unampa talaka yake, uwe mke mwingine afu mke mwingine dangu mimi hapa.
Unaona mume wangu unataka kuniua kwa ajili ya tamaa zako.
Ufi, atakupa yeye au mke mwingine na dada zake, atakupa na dada zake. Naondoka tukitoka hapa.
Lakini mjomba, mimi ambavyo mimi nilikuwa napenda. Lakini kumbe tamaa zako ndio zinafanya mpaka wanaondoka ondoka wote. Hizo ni tamaa.
Anamdhulumu mtu.
Kwani unamdhulumu mtu?
Mganga, tusaidie mganga.
Eh?
Fanya kila njia utusaidie, si tumeshakwama mganga, na kuomba mganga.
Cha kuwasaidia hapa, cha kuwasaidia hapa, jambo hilo muiache ile nyumba, na endapo mtakapoacha ile nyumba ije ikae na watoto yatima ndio waikalie ile nyumba. Ni bora kukachana kurasa wa mwanzo ukaanza ukurasa mwingine mpya. Lakini mkiendelea matatizo bado yataendelea zaidi na zaidi. Baada ya mkeo watafata ndugu zako, dada zako, kaka zako, mwisho kabisa utamaliziwa wewe. Na wewe utadhalilika kwanza, utakuwa dhalili.
Mume wako wapi anakuacha sasa hivi hapa? Mume wako kuna cha mume tena huyu hapa kupeleka yake hapa hapa. Hapa unasema
Samahani mganga, hauna msaada wote wa kutusaidia ama njia nyingine yoyote ambayo unaweza kuifanya sisi tukaitumia ili tusihame pale kwenye ile nyumba? Tunaomba tusaidie.
Hapa bwana hakuna chochote. Muhangaike kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Jambo lilobakia ni hilo, ni kuiacha ile nyumba tu. Na ndio maana awali nilisema kitetete kitetete kanasa na mutandabui. Alitega mtego, mtego sasa umemtega yeye. Kanasa kwenye utandabui sehemu ndogo kabisa ambayo ni laini.
tapeli wake.
Mume wangu tumeshaumbuka sisi kwa ajili ya tamaa zako.
Kwa nini umemdhulumu mtu wa watu? Kwa nini umemdhulumu? Kata kama mwenyewe. Dada yangu hapo atakufa peke yake.
Hakuna njia.
Na dada zake.
Haiwezi.
Mfanyie.
Ah, mtu na mkewe.
Mimi kosa mimi kwamba tuje huku. Kosa mimi kuja huku. Mdhulumu watu.
Lakini mjomba,
Umeona?
mimi wana watoto mimi nilikuwa napenda sana. Kumbe tamaa zako ndo ambazo zimesababisha mpaka watoto wanakufa pale.
Bado na wewe unasema watoto.
Hizo ni tamaa mjomba. Wewe shida kumpa 500,000 inashinda kumpa mpaka unamdhulumu. Hizo ni tamaa.
Na kwa nini umdhulumu mtu haki yake?
Ah.
Kwa nini umdhulumu mtu haki yake?
Mimi nilipanga nimpe.
Huyu jau.
Sasa hujamdhulumu, angalia haya aliyotokea.
Hapa kama alivyosema huyu bwana, mimi namkubali huyu bwana. Mimi nimemwamini bwana nikamleta hapa.
Ndugu zangu, hayo malumbano mungeenda kuleta kwenu. Na ndio maana watu wanasemaga ramli mbaya. Ramli sio mbaya, ila nyinyi ndio mnasababisha ramli zionekane mbaya.
Huyu ndo kayataka huyu. Dada yangu, mimi naondoka naye kwanza sasa hivi hatukanyagi. Tuondoke. Dada yangu tuondoke, mke wangu tuondokeni. Huyu utajua mwenyewe. Wewe kama kwa dada tuondoke, bali usikanyage tena.
Hivi kweli unaamini yale maneno aliyosema mganga?
Eti Matatizo yapo kwenye hii nyumba. Tukitaka tuepuke na haya matatizo, basi tuache hii nyumba. Mimi sijakubaliana naye kwa kweli kaka yangu. Ila kwa ushauri wangu kaka na wifi, mimi naona bora tutafute mtu atufanyie maombi. Naamini tukifanya maombi kila kitu kitaisha na kila kitu kitakuwa sawa.
Hayo tumeataka wewe mume wangu. Wewe ndio umesababisha matatizo humu ndani. Angalia sasa, familia yote imeondoka kwa sababu ya dhuluma zako. Na maana kila siku unaambiwa kwamba dhuluma sio mzuri, mume wangu. Leo tumeshaingia kwenye matatizo.
Sasa mke wangu, au sio muda tena wa kulaumiana. Dada, kulaumiana nini? Hili jambo lishatokea. Cha msingi ni sisi sasa kuokoa nafsi zetu.
Sikiliza ifi yangu nikwambie, sisi hapa hatuna jinsi. Cha msingi hapa tunatakiwa sisi wote tuondoke. Bila hivyo wote tutaisha hapa.
Hapana wifi. Kwa hamna imani.
Tutaisha ifi yangu.
Kwa nini tuondoke tuikimbie hii nyumba? Hebu tumwamini Mungu jamani. Tufanyeni maombi.
Dada, imani hamna mtu ambaye hana imani. Mimi nakwambia kweli, mimi nina imani kuliko yule mmoja. Na mimi ndo namfahamu yule kijana. Sema tu nimsahau. Vituko alivyoleta ndio na najua wazi kweli mimi nimemwamini yule mganga kaona. Ishi hapa tukatoa uhai wetu. Hivyo nachowaomba, kuweni na mioyo ya kumwamini Mungu. Kama tunavyosema tutamwamini Mungu, lakini kama lishafanya mganga, umemsikia mwenyewe kasema limeletwa jini hapa linanyonya damu, linanyonya damu. Sio nyinyi msimuone jamani wenyewe vifo vya watoto. Na mimi sina amani hata mtaani. Kila mtu anakuwa na mawazo yake mengine. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Jamani, mimi ndo ninayetafuta mali. Mimi ndo nilitafuta hii nyumba, mimi ndo nimenunua kiwanja, mimi ndo nawalisha nyinyi. Kila kitu nakifanya mimi mwenyewe. Mimi naokoa nafsi yangu, naokoa nafsi yako dada ukuwepo hapa ndani, na mke wangu naokoa nafsi yako. Tuondokeni.
Basi sawa.
Naumia, yaani sio kwamba mnafikiria nafurahia. Naumia, najuta kwa nini nimefanya dhuluma. Naacha nyumba yangu nzuri. Sawa. Hao mayatima watakaa. Tutafuta mayatima wataishi hapo kwa amani, tena na kunjua na moyo wangu, mke wangu kunjua na moyo waishi. Sisi tutatafuta sehemu nyingine tutaishi tukiwa na amani zetu. Kwa hiyo ninachowaomba, yaani nyinyi kwenda kuchukua tu mabegi na kutoka. Paki nguo haraka haraka hizi utakazobeba. Maana mambo ya kusema sijui tena nikaoge, sijui naweza kupaka, mtaanza kubeba matatizo mengine hapa tuende naye huko tunapoenda. Hivyo mimi sibadishi. Naondoka. Na mkichelewa mimi naondoka zangu. Mtanikuta huko na nyinyi kaeni mnyonyo damu. Hey.
Sawa, wewe ndio mwenye nyumba utaamua.
Kaiteni mabegi. Ondoka.
Lakini kaka mimi
Mimi sitaki kulaumiwa jamani, sitaki kulaumiwa. Sitaki kulaumiwa. Nishasema na nini, chukueni nini tuondoke. Nalaumu kitu gani?